We're coming from defeat, but at the end of the day, I think we have to redeem ourselves and we have to come back as soon as possible for the game that is coming, so that we go back to our momentum that we used for. I think for now, we're looking forward for our game tomorrow.
Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Karibu.
Coach, should we see some changes in your squad toward this game?
Look, we have all players available. It's possible that we need to consider, but we looking into that because, like I just mentioned earlier, all players are available, and we have two crucial matches that are coming, which is tomorrow, and at the same time the return that we're playing earlier as well. So we have to make sure that we look into that. But the good thing is 98, 99% of players are available. So we look into that.
Swali la pili kuelekea mchezo wa kesho. Coach, you had incredible performance in the last match against Mashujaa, whereby you score a lot of goals, most especially the chances that you use and you convert those chances into goals. Game against Dodoma tomorrow, should you expect the chances, every chance that you create and you convert the chances into goals?
Yes, you're absolutely right. I think from beginning of this season, I think, our problem was not scoring. We had so many opportunities. So we're working day in and out every session, finishing. I think it's paying off now as we see it's coming. So we're looking if we continue to where we left. So I think that's the important thing for us. We need to progress and consistent, which is also scoring more goals. That's what we're looking for. So like I said, it's a very good team that we're facing, but also we need to do what we need to do and try to continue where we left from that game.
Swali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Swali kwa mwalimu. Coach, you are going to play against Dodoma, whereby they didn't lost the last three matches, so they're going to play against Yanga tomorrow. What precaution do you take consider the game against Dodoma?
Cool, like I said, but it's a very good game. It's a very good team, and we respect them, and we need to go out and to be consistent like we used to do.
Like, should you expect maybe tactical changes from their squad compared to the previous match whereby they had incredible performance?
Obviously, we're looking for consistent, and I mentioned that all players are available. There's possibility we're looking into that with the opponent we're playing, with also the players that we have. I think we'll see maybe there's a possibility, but we're looking into that. But the good thing is all players are available.
Thank you so much, coach. Wish you all the best.
Thank you. Thank you.
Naam, alikuwa kocha Yanga Patrick Mabedi akimaliza kwa kusema wana wachezaji wote na wanajiandaa kuelekea mchezo kesho. Na coach, can you switch the place? Na sasa niweze kumkaribisha mchezaji Abdalla Ninja kesho. Abdalla, karibu uzungumze na wanahabari. Umejiandaaje na saikolojia ikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza asalamu alaikum, habari jamani. Kwa majina naitwa Abubakar Nizar Osman au Ninja. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kimwili, kiakili kuweza kukabili mchezo wa kesho. Tumefuata maelekezo ya mwalimu, tutasikiliza nini mwalimu atakachoongea, ndicho tutakachoenda kufanya katika mchezo wa kesho. Tunaamini tutafanya vizuri kama wachezaji.
Maswali kwa mchezaji? Swali kwa mchezaji?
Ninju, mmepoteza mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Al Ahly. Kuna namna yoyote kama wachezaji mnaweza ukawa affect kuelekea kwenye mchezo wa ligi ambao mnacheza siku ya kesho?
Sidhani kama ipo hiyo kitu, kwa sababu unapokosea ndipo unapojifunza. Kwa madam sisi tumepoteza mchezo uliopita, kwa lazima tujiandae vyema ili kuweza kukabili mchezo huu hapa unaofuata, kwa sababu sisi pia nyuma yetu ukitizama kuna mashabiki wetu. Kwa hiyo ili sisi tuaminishe tuweze kushinda mchezo wa kesho na wapate nguvu zaidi ya kutusupport sisi. Tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa mchezaji kuelekea mchezo wa kesho. Labda Abdalla, mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa kupata ushindi mkubwa inawapa confidence kiasi gani kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji?
Tulipata magoli mingi dhidi ya mchezo wa Mashujaa, lakini inatupatia confidence kwamba atakayekuja kucheza na sisi sasa anajipanga.
Kwa hiyo kama kwenye Mashujaa tulienda hivi, kwa sasa hivi hatuwezi kwenda hivi kama tulivyoenda kwenye Mashujaa. Lazima tuwe na mbinu nyingine ili tuweze kupata matokeo kama zaidi ya yale au mazuri tu yasiyo zaidi ya yale, lakini mradi tupate matokeo yenye kuridhisha.
Neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho?
Tunaamini washabiki wetu, tunawapenda, muendelee kutusapoti na vizuri vingi tu vya kutupenda.
Shukran sana, natakia mchezo mwema. Coach, thank you so much. Wish you all the best.
Thank you. Thank you.
Asante sana.
Okay.
Abubakar. Naam, Abubakar Ninju amemaliza kwa kuwaomba mashabiki wawe pamoja nao kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Na sasa niweze